Stori ya Fayma na Paula imekuwa ni stori ambayo imedumu kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mrefu hivi sasa. Hii ni kutokana na ushindani wa wanadada hawa wawili kwenye mitandao ya kijamii. Na mimi leo nina mpya kuhusu Paula na Fayma ambao bwana ushindani wao unaendelea kuwa mkubwa sana. Ikumbukwe kwamba hawa wanamilikiwa na wasanii wakubwa wawili wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Rayvanny lakini pia Marioo. Kabla ya kuendelea bwana, leo mimi nina sponsor ambaye yeye ni msambazaji wa vyombo vyote vya ndani. Umeona bwana, na huyu si mwingine anaitwa Tycoon ambaye unaweza ukampata kupitia namba 0657 42 0 27 1, 0657 42 02 71. Ukimpigia yeye ana uwezo wa kukufanyia delivery mpaka hapo nyumbani ulipo, hauna haja ya kwenda dukani na kuanza kuhangaika na usafiri kuvileta vyombo nyumbani. Wewe kazi yako ni kuchagua tu unataka chombo gani, then unaletewa mpaka nyumbani na malipo unafanya baada ya kuletewa nyumbani. Umeona bwana. Sasa tuendelee na story ya Fayma na Paula ambao bwana mashabiki wanasema kwamba hawa wanadada wawili wanafanya uwezo wa kimuziki wa mabwana zao. Hapa namzungumzia Rayvanny na Marioo ushuke, kwa sababu imeonekana kama wanatumia pesa nyingi sana kuwagharamikia wanawake wao waonekane kuliko kufocus kwenye mziki wao. Kiukweli sasa hivi ukiangalia kwenye industry au kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaona kwamba Paula na Fayma ni watu ambao wana trend zaidi kuliko hata miziki ambayo inatoka. Nazungumzia miziki kutoka kwa Rayvanny pamoja na Marioo. Sidhani kama wengi mnajua kwamba Marioo ametoa ngoma na Alikiba. Lakini pia Rayvanny yupo kwenye fukufuku kubwa la kutoa goma lake, lakini ni vitu ambavyo havitrendi kama ambavyo Marioo, kama ambavyo Paula na Fayma wana trend kwenye mitandao ya kijamii. Mbaya zaidi, hawa wanawake wamekuwa wakigharamikiwa sana. Siku chache zilizopita Fayma alikodiwa boti ambayo kwa kufuatilia zile yachi zinagharimu takribani $4,000. Lakini pia Paula alikodiwa boti pia na bwana wake ambaye boti ile inagharimu zaidi ya $1,500. So ukizungumzia pesa hizo ni pesa nyingi sana, na ni boti ambazo zinakodiwa just for short time, yani kwa muda mfupi sana, and then wanazirudisha. Na kama kwa Fayma yeye mwenyewe alisema kwamba alikodiwa boti kwa ajili ya picha tu, yani alitoa $4,000 ili apate ile yachi aipigie picha zile ambazo ameziona. Lakini pia Paula alikodiwa boti kwa ajili ya kufanya birthday party ambayo walifanyia kwenye ile yachi ya $1,500 plus. Hao ni Fayma na Paula ambao wanamilikiwa na wasanii Rayvanny na Marioo. Hapa katikati kumekuwa na ushindani mkubwa sana baina ya Fayma na Paula, na yote ni kwa sababu Fayma na Paula wameshare bwana. Tunajua wote kwamba wameshare bwana ambaye ni Rayvanny, ambaye Fayma ni mpenzi wake wa sasa, lakini Paula alikuwa ni mpenzi wake wa zamani. Sasa kumekuwa na chokochoko fulani ambalo linaendelea mitandaoni, na Fayma naye hataki kutulia kuonekana kwamba hajashindwa. Mambo ni moto sana. Ukitembea kwenye peji za Instagram za hawa madada unaweza ukaona jinsi mambo yalivyo mengi kwao na ushindani wao na vijembe nini na nini, yani mambo ni mengi in short. Bila kusahau masponsa wangu bwana, yeah, unaweza ukapata vitu kama West Point ambazo zinakuwa 4 in 1. Hizi ni blender ambazo zinauzwa 170,000, lakini pia unaweza ukapata heavy duty brand ambayo inauzwa 190,000. Lakini kuna vitu vingine kama saving blows kubwa ya kilogramu 1, mpaka 3 ambayo zinakuwa seti, ziko zinauzwa 130,000. Lakini pia kuna juisi, kuna jagi, yale majagi ya glasi ya juisi na glasi zake ambazo unapata kwa shilingi 20,000 na vitu vingine vingi sana ambavyo unaweza ukavipata hapo. Mimi naitwa G Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza ukafollow Tycoon kwenye peji zao za Instagram na mitandao mingine ya kijamii kwa jina la Tycoon. Ciao.